Niko na mwanahabari, mkurugenzi wa habari kutoka shirika la Femina Hip ambao leo wameweza kupokea tuzo za mshindi wa jumla. Niko naye hapa kujua mawili matatu. Habari yako?
Salama kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Asante, nashukuru mno.
Labda Watanzania waweze kujua kwanza unajisikiaje kupokea hii tuzo, lakini pia ilikuwaje kuwaje mpaka mkaweza kupokea hii tuzo? Nini siri ya mafanikio yenu?
Asante. Lakini kwa kweli ni furaha kubwa sana, na furaha hii najua siko nayo peke yangu. Familia ya Femina ni kubwa, iko Tanzania nzima, kila wilaya. Najua furaha hii imefika kila mahali, kwamba tumeweza kuwepo kwa muda mrefu, tume maintain, na siri ya kufanya hivyo ni ushirikishwaji wa walengwa, kwa maana kila siku tunakuwa tuna mawasiliano, tunajua walengwa wetu wanahitaji nini, tunajua walengwa wetu wako wapi, wanafanya nini, na wao wanashiriki katika kutengeneza kazi za Femina. Kwa maana hiyo tunakuwa kila siku tunajitafakari, kila siku tunajitathmini, tunaboresha, kila siku tunaboresha. Kwa maana hiyo hatukukaa. Kitu ambacho tulikifanya mwaka 2000 ni tofauti kidogo na tunachokifanya sasa. Inawezekana unaona jarida la Fema, lakini namna lilivyoandikwa wakati ule ni tofauti na linavyoandikwa sasa. Ni kulingana na jinsi mahitaji ya vijana yanavyobadilika. Naam.
Na labda unamwambia nini Mtanzania ambaye anadhani anatamani kuingia katika familia hii ya Femina na hajui afanye nini aweze kuingia katika familia hii ambayo kwa sasa tunajivunia?
Kwanza kijana yeyote aliyeko Tanzania tunasema yuko kwenye familia ya Femina, kwa sababu mambo ambayo tunayafanya, tunafanya mawasiliano kwa ajili ya mabadiliko ya tabia. Kijana yanamhusu sana. Kwa hiyo ukishakuwa kijana tu wewe umeingia kwenye familia ya Femina, lakini unaweza kuingia zaidi. Ziko klabu za Fema kama hii t-shirt niliyovaa hapa Fema Club. Fema Club ziko 2331 nchi nzima. Kwa hiyo vijana ambao wako katika shule za sekondari ndo tunaanza nao. Wao ndo wanapata yale mafunzo ya mara kwa mara, kila miezi 3 wanapokea toleo jipya la jarida. Wale walezi wao, walimu ambao wanawasimamia, tunakuwa tunawapa mafunzo, lakini pia tunawapa mafunzo viongozi ambao katika ngazi ya wilaya na wakati mwingine hata mikoa, ili wao wajue pia kitu ambacho tunakifanya na waweze kutusaidia katika kukisimamia. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuingia kwenye familia ya Femina, kwa maana kuingia kwenye klabu, atakuwa shule ya sekondari, basi ataingia kwenye klabu. Akimaliza tunaamini kwamba ameshawiva. Tunashukuru sana kwamba hili suala limekuwepo, kwamba kutaniko kama hili ni muhimu sana kwa ajili ya maisha na mafanikio ya asasi za kiraia. Kwa hiyo tunashukuru sana Foundation for Civil Society kwa kuandaa pamoja na wadau wengine ambao wameshirikiana nao kuandaa. Shukrani sana. Lakini pia tunawatia moyo, tunawapongeza, tunaomba waendelee kufanya hii shughuli ili tuzidi kukutanika, kwa sababu tuzo ni kitu kimoja, lakini kuna vitu vingine muhimu sana ambavyo vimefanyika katika hii wiki ya Azaki.